Kawaida leo ni Christmas tarehe 25 Disemba tunakutana hapa baada ya kuwepo hapa asubuhi na ni wakati mwingine labda mimi ni Mkazuzu, mwenzangu ni Amri Kiemba, Isa Maeda pamoja na Mzaramo Mbwiga Mbwiguke. Kwako Kiemba, kuna chochote kilichobadilika? Kwa sababu asubuhi tulisema kelele zilikuwa nyingi, message tu na Merry Christmas, lakini hatuambiani tukutane wapi saa ngapi.
Ah. Ah, mpaka sasa hivi naona nimepokea kelele nyingi sana zisizokuwa na vitendo.
Nimepita kimya. Mzaramo,
Imepita kimya.
Mimi bwana ndugu yangu bwana Edgar Kibwana kaniambia bwana mimi niko Kibaha. Niko kwa bi mkubwa huku. Sasa Kibaha ndugu yangu. Ilo pilau.
siamini kusiamini vicheko.
Na hivyo kaniambia bwana niko siamini vicheko. Mwiga njoo huku. Na ndugu yangu bwana Nistas Milinga vile kaniambia bwana niko Kimara. Yusuf Kaburu vile vile, Sadeli Mamli. Lakini sasa location zenyewe hatupeani.
Yaani ndio hizo bwana, panda daladala, alafu kisha shuka, chukua bodaboda, ukifika bodaboda utafika sehemu, shuka hapo, vuka mto, njoo mbele, kata kulia, kuna mwembe mkubwa pale kwa mbele.
Kaona tunatupana.
Maelekezo
Alafu time nyingine ukipiga simu not reachable.
simu haipokelewi.
Nimepiga simu bwana kaka yangu bwana Nistas Milinga. Simu vipi bwana Milinga mtani vipi? Anambia bwana not reachable. Nikaona oh nimeshatupwa.
Au mtu amekualika alafu anakutumia tafadhali nipigie.
Hapo unajiongeza tu.
Au niongeze.
Sawa, hizo ndo sikukuu. Naamini kwako wewe pia inawezekana ilikuwa njema, ulikuwa na mwaliko mzuri, kwa sababu hatufanani. Kuna wengine ambao mambo yao yalikuwa safi, wengine wao ndo walikuwa wenye shughuli wenyewe, wamealika ndugu na jamaa na vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku kwao ikawa vizuri, lakini Sports Extra kama kawaida ipo na sisi hatujawahi kuwa wachoyo. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa za kimichezo ambazo zinajiri. Kubwa tutaangalia taarifa kuhusiana na kombe la shirikisho Tanzania, ambapo kesho Azam watakuwa uwanjani dhidi ya Magereza, lakini pia tutaangalia taarifa kuhusiana na usiku wa mabingwa kesho pale Next Door Arena, mabondia karibu wale wote unaowajua maarufu kesho wanafunga mwaka.
Bwana leo bwana sikufichi bwana. Wewe unajua mimi nakaa kule ndio nakotokea maboksa wenyewe. Nimemwona bwana Kidunda, nikamwona na yule bwana boksa mwingine nani yule? Mfaume.
Mfalme,
Bwana kulikuwa na vurugu leo. Yaani kulikuwa na vurugu, yani sio vurugu kwamba vurugu za amani kabisa, yani ile jinsi ule mji ule amshamsha yake, maboda boda, yani kila kitu bwana, maboksa wale anaambia bwana, ukikosa hilo pambano bwana mwanangu, umekosa pambano la mwaka.
yani vurugu za amani, amshamsha.
Hilo ndio la kufunga mwaka.
Sawa sawa, lakini tutakupeleka kule pia kule Mwanza ambapo pia tutakuwa na taarifa zao, bila kukusahau kule visiwani Zanzibar, ambapo tunafahamu michuano ya Mapinduzi ipo around the corner, anytime itaanza. Lakini pia leo tuna mgeni hapa. Unajua sikukuu kama hivyo, nilikwambia sisi sio wachoyo, sisi tunawaalika tu wageni, hata kama sisi hatujaalikwa. Tuko na kocha hapa ambaye hivi karibuni amesikika akafanya makubwa sana timu yake, lakini mwisho wa siku ameachana na timu yake. Atatuambia sasa hivi anafanya nini na mastori mengine mengi kutoka huko kunako madini ya kutosha.
Bwana Mkazuzwe, mimi leo nataka huyu bwana nifundishe Kijapani. Anaongea Kijapani, atupe kidogo.
Karibu tena sote, dakika zetu ambazo wote tunazimiliki ni 90. Azam FC wao watakuwa uwanjani dhidi ya timu ya Magereza pale katika dimba la Azam Complex. Kumbuka ni raundi ya tatu sasa, ambapo timu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na zenyewe zimekwisha jumuishwa baada ya kuanza mashindano haya kwa timu za madaraja ya chini. Zaka za kazi tumezungumza naye kuelekea katika mchezo huo na anatuelezea maandalizi yao.
Sisi kama miongoni mwa timu za ligi kuu tunaanza mashindano haya na tukiwa na malengo ya kuhakikisha kwamba tunaanza vizuri ili tuweze kumaliza vizuri, kumaliza vizuri kwa maana kwamba tuwe mabingwa. Msimu huu tulisema tangu awali kwamba tuna jambo letu na jambo lenyewe ni mataji, kwa sababu msimu uliopita tulimaliza bila hata taji moja, kitu ambacho hakijawahi kututokea tangu 2012. Kumaliza bila taji ilikuwa ni pigo kwetu, na tukasema kwamba mwaka huu lazima tupate taji, na tulipanga kuanzia ligi kuu na mashindano mengine yote ambayo tunashiriki. Ligi kuu tumeyumba kidogo hapa katikati, lakini tumeshakaa sawa na tutarejea kwenye mbio zetu. Lakini mashindano mengine ambayo tunapa nafasi kubwa ni kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo ndo tunaanza kesho.
Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huu tukihakikisha kwamba tunapambana na timu hii kama tunavyopambana na timu zingine zote za ligi kuu, kwa sababu mara nyingi timu kama hizi huwa zinadhalilisha timu kubwa na inakuwa balaa kubwa sana. Mwalimu atatengeneza mpango wake mzuri na ameshakamilisha mazoezi yake leo. Wachezaji wameshaandaliwa kisaikolojia na kiufundi kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuja na matokeo chanya ili safari ianze vizuri.
Ili safari ianze vizuri kesho, Azam dhidi ya Magereza. Lakini ukiachana na mchezo huo, Azam pia wametolea ufafanuzi kuhusiana na taarifa za mchezaji wao mpya Mpiana Monzinzi kutoka kule Kongo Lupopo, baada ya timu hiyo kuonekana kulalamikia mbinu zilizotumika na Azam za kumsajili mchezaji huyo. Zaidi huyo hapa Zaka.
Leo hii kulikuwa na taarifa za kwenye mitandao ya kijamii kwamba klabu ya FC Lupopo ya Kongo ambayo ndio alikuwa akiitumikia mchezaji huyu imelalamika kwamba mchezaji huyu ametoroka na ametambulishwa Azam Football Club bila ya wao kuwa na taarifa. Kimsingi ni kwamba huyu sio mchezaji wa FC Lupopo. Huyu alikuwa pale kwa mkopo akitokea klabu ya Manyema ya pale pale Kongo. Sasa sisi katika kumnunua tulikwenda kwenye klabu mama inayomiliki Manyema, tukaongea nayo na Manyema wao wamesema watawasiliana na FC Lupopo kuyamaliza kwa sababu mkataba wake wa mkopo ulikuwa unatakiwa uishe mwezi Juni. Wao wamefanya biashara sasa, watawasiliana na FC Lupopo watayamaliza. Kimsingi ni kwamba wachezaji wa Kongo umiliki wao uko tofauti sana na Tanzania, kitu ambacho Tanzania hatujawahi kukizoea. Wachezaji wengi wa Kongo wanamilikiwa na watu binafsi, hawamilikiwi na vilabu. Sasa huyu anamilikiwa na Lambert Osango Nsenga. Huyu bwana anamiliki klabu kule Kongo, klabu inaitwa Academic Club Rangers. Hii ndio klabu ambayo amekulia huyu mchezaji, lakini pia amekulia Tuisila Kisinda na amekulia wachezaji wengine wengi tu ambao yeye bwana Lambert ndo anawamiliki. So lililobakia hapa sasa ni bwana Lambert na Manyema kwenda kuongea na Lupopo kupeana taarifa za wanasema formality, kukamilisha taratibu, lakini kimsingi ni kwamba Lupopo sio mchezaji wao, wenye mchezaji wamemuuza. Kwa hiyo sisi tumefanya taratibu zote na hakuna shida yoyote. Swala ni kwamba Lupopo amechelewa kupata taarifa, watapewa na kila kitu kitakaa sawa.
Zaka za kazi huyo na ufafanuzi wa usajili wa mchezaji wao huyo mpya Mpiana, baada ya FC Lupopo kulalamika kwamba hawajatendewa haki, inaonekana mchezaji amesajiliwa kama vile kiuni, wao hawana taarifa. Lakini tumesikia Zaka, mchezaji alikuwa timu hiyo kwa mkopo, kwa hiyo wao wakaenda wakamalizana na wenye mchezaji. Kwa hiyo nafikiri taarifa labda zilichelewa kufika huko, lakini mwisho wa siku mambo nafikiri yatakaa sawa.
Kwa hiyo maana mkopo wewe uliokopeshwa una haki mchezaji, kwa sababu una plani kwa miezi 6 umemchukua mchezaji kwa mkopo alafu anauzwa tu wewe.
Taarifa inawezekana ndio hivyo, watu wapige juu kwa juu, taarifa zitakuja tu huko baadaye. Wao wanaona sasa huyu anaondoka, afu ukuta bahati mbaya ndo labda wakati mwingine madirisha ya usajili nchi zetu zinatofautiana huko, inakuwa shida kidogo.
Nilikuwa na mipango na mtu mnaambiwa tu bana huyo tushamuuza labda. Sasa sijajua hapo mimi inaingia akilini, unajua. Najaribu kuwaza kwa sauti kidogo kwamba inawezekana vipi mlikubaliana mchezaji kwa mkopo kwa maandishi alafu then mnamuuza tu.
Inawezekana mwenye mchezaji ndo kafanya uuni.
Sasa atakuwa mwafanyia huu nani? Kwa sababu
Lupopo ambao wamelalamika, ambao si ndo walipewa mchezaji kwa mkopo.
ngoja tuone picha itaishia wapi. Lakini ishakuwa sinema tena.